Tunapoomba imani, maanake tunataka kumwambia Mungu kuna muda akili zetu zinakuwa kubwa na nguvu sana kuliko imani. Tuongezee imani, tuongezee imani. Imani inaweza kuongezwa. Sema, e Bwana Yesu, Baba wa rehema, sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 5, walikuomba mitume waongezee imani, lakini katika Luka 22 mstari wa 32 ukamwahidi Petro kumwombea ili imani yake isitindike. Na mimi naleta maombi haya mawili: imani yangu isipungue, bali uniongezee zaidi. Imani yangu isipungue, bali uniongezee zaidi. Ondoa hali ya mimi kutegemea akili yangu, bali niongezee imani, nikuamini Mungu wangu kuliko ninavyowaamini wanadamu, kuliko ninavyoamini akili yangu, kuliko ninavyoamini kazi yangu, kuliko ninavyotegemea biashara yangu. Nikutegemee wewe, niongezee imani ya kukuamini e Bwana, ya kukutegemea e Bwana. Inua sauti, niongezee imani katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya mwana kondoo tunaomba ongezeko la imani kwa ajili ya kanisa lako, mahali ambapo tumepungukiwa, mahali ambapo tumetumia akili zetu, mahali ambapo tumetumia bidii zetu, mahali ambapo tumetumia maarifa yetu. Baba wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi, rejesha imani, rejesha imani. Tuliongozwa kwa kuona, tuliongozwa kwa kusikia, tukaiacha imani, tukaangalia mazingira ya nje, tukaacha kukutegemea. Hata namna ambavyo wakati mwingine tulikuomba tukiongozwa na akili zetu, tukiangalia mazingira ya nje, tukaongozwa na hisia, tukaacha kuongozwa kwa imani. Lakini wewe umesema tuombe neno lolote. Baba, kwa Yesu, ninaleta mahitaji haya mbele ya kiti chako cha enzi, nikilitaja kanisa lako duniani kote, uturejeshe imani kukuamini kuliko akili zetu, ya kukuamini kuliko maarifa yetu, ya kukuamini ya Bwana. Niongezee imani, niongezee imani, na imani yangu isitindike, isije kuzuiliwa na mazingira, isije kutindika kwa sababu ya mazingira yale ninayoyaona kwa nje, yale ninayoyaona kwa macho. Kwa damu ya Yesu Kristo, nipe kuyashinda mazingira kwa imani, nipe kuyashinda mazingira kwa imani. Maana akili nikiitegemea, huwa kuna muda ikiangalia mazingira yanayoonekana kwa macho, akili inakata tamaa, akili inakusudia kurudi nyuma. Baba, nisaidie nisirudi nyuma, kama ambavyo wana wa Israeli walivyosimama kwenye ule mbele ya bahari ya Shamu, walijikuta wanatumia akili na akili ikawarudisha nyuma, akili ikawarudisha Misri. Wakafikiria masufuria ya nyama, wakakumbuka makaburi ya Misri badala ya kukutafakari uwezo wako. Baba, kwa damu ya Yesu, nipe neema nisifikirie kwa akili ya kibinadamu, nisifikirie kwa akili ya kibinadamu, bali maarifa ya kiungu yaliyojazwa imani, yaliyojazwa maarifa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba. Wewe ambaye unapita kwenye mazingira ya upweke, mazingira ya kukataliwa, iko hali unaiona ni ngumu, haieleweke, inua sauti yako, inua sauti yako, anza kuomba, anza kuomba katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rabakatabashikirima mashika ribrigadiavaruka tamasaka mayandore mande jaroko tabakori mamashaka. Kwa damu ya Yesu, mahali popote unapoona mazingira hayakuruhusu, mahali popote ulipoona mazingira hayasapoti, mahali ambapo akili yako inapingana na imani, na kuombea kwa Mungu, Mungu akujaze imani, Mungu akupe nguvu tena, uone kuvuka mahali ambapo uliona hauwezi kuvuka, uone kuinuka tena. Inuka mahali ulipoanguka, inuka mahali ulipokata tamaa, imani yako iongezeke, uongeze kumtegemea Bwana. Wewe uliyeiacha imani, simama tena kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu, simama kwa damu ya Yesu. Ribakatabashaka rabaya ribamashaka, inuka tena, maana neno la Bwana linasema liko tumaini kwa mtu uliokatwa. Unaweza ukachipuka hata kwa harufu ya maji.
Haijalishi uko kwenye ukame wa aina gani, haijalishi uko kwenye mazingira ya kuvunja moyo, napo nipo hapa kukutia moyo. Mtegemee Bwana. Bwana akuinue, Bwana akuinue wakati wa dhiki yako, Bwana akuinue wakati wa mateso yako, Bwana akutegemeze wakati wa kukataliwa kwako. Wewe uliyesingiziwa, wewe uliyezushiwa kesi, uliotengenezewa kesi mahakamani, unayepita kwenye charge sheet, unataka kuletewa demotion, kwa damu ya Yesu na kuombea wewe mwenye kesi ofisini, wewe mwenye kesi ya biashara, wewe mwenye mgonjwa unayeugua, umekata tamaa, lakini ninakuinua. Usikate tamaa, usiangalie mazingira kwa nje, usiruhusu akili yako iruhusu picha ya nje iwe kubwa kuliko imani. Imani yako iongezeke. Mungu akuongezee imani, Mungu akujaze imani, Mungu akujaze imani, Mungu akujaze imani. Usione kushindwa tena, bali uone kushinda, maana haushindi kwa nguvu yako, bali kwa kumtegemea yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa damu ya Yesu. Rabakatarabashakarabaya materemando jabregadia. Imani yako haitatindika. Inuka uangaze. Imani yako haitatindika. Uangazie nuru ya Bwana kwa jina la Yesu. Sema nainuka tena. Mahali ambapo niliona sitoweza, nilisikia kukata tamaa, sema nainuka kwa jina la Yesu. Ninamtegemea Bwana, maana sishindi vita kwa nguvu yangu mwenyewe, sishindi vita kwa maarifa yangu mwenyewe, bali nashinda vita kwa sababu yupo ninayemtegemea, Mungu wa majeshi anayenipigania. Sema ee Yesu, wana wa Israeli hawakujifunza vita, lakini walipokuwa wakisafiri kutoka nchi ya Misri kwenda Kanaani, kila vita walishinda. Nani aliwashindia? Sema ni wewe Bwana. Kama ulivyowashindia waliokuwa hawana uwezo, na mimi unanipigania, na mimi unanipigania. Juu ya vita vyangu sitapigana, utapigana wewe. Kazi yangu ni kuomba, kazi yangu ni kukumbusha, kazi yangu ni kutegemea na kutegemea Bwana na kutarajia Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema wamngojea Bwana, wamtarajia Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu sana, maana watakwenda kwa mwendo mrefu bila kuchoka, na watapaa juu sana kama tai. Hey, Baba wa rehema, kwa moto wa damu ya mwana kondoo, na wainua wote waliokata tamaa, na wahuisha wote waliorudi nyuma, wote waliokwama, waliokwama kiuchumi, waliokwama kwenye ndoa, waliokwama kiafya, wainuke tena, wapate tumaini katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigia Yesu makofi, haleluya.